الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا السكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla tuingie moja kwa moja katika maudhui yetu ya leo, wale ambao kwamba tayari washatangulia kuingia msikitini wasonge safu za mbele na wajaze mianya katika safu hizo, kwa sababu safu bora ya wanaume ni ile safu ya kwanza, kisha inayofuatia, kisha inayofuatia. Kwa hiyo insha Allahu taala, wale ambao wako nyuma wameegemea ukuta, acheni ukuta, kujeni safu za mbele. Atakayechelewa abakie nyuma kule, apate nafasi bila ya kuokota watu. Barakallahu fikum. Naam, maudhui yetu ya leo tunaingia moja kwa moja kuzungumzia sifati nari wa ahliha, sifa za moto pamoja na watu wa motoni. Kwa nini tumechukua maudhui hii? Kwa sababu membari hii nilipanda katika Ijumaa zimetangulia nyuma, tukazungumzia ahwalul qiyamati wa afzaiha, vituko vya siku ya Kiyama na mfadhaiko wake. Leo tunaingia kuzungumzia sifa za moto na watu wa motoni, yao itakuwa vipi siku ya Kiyama. Na kwa nini tuichague maudhui hii? Kwa sababu Allah jalla jalaluhu ndani ya Qur'ani anasema, lahum min fawqihim dhulalun wa min tahtihim dhulal, hawa watu siku ya Kiyama watafunikwa na kivuli juu yao cha moto na chini yao pia kutakuwa na kivuli cha moto. Kadhalika yukhawifu Allahu bihi ibada, na hivyo ndiyo Allah jalla jalaluhu anawatia hofu waja wake. Ya ibadi fattakun, enyi waja wangu nicheni, niabuduni, niogopeni. Kwa nini jalla jalaluhu alizungumzia hili ndani ya Qur'an na aweke vitisho kama hivyo? Anatuonyesha kwamba anataka kuwahofisha waja wake, wale watu ambao kwamba wanamwenzi Allah jalla jalaluhu, ili wapate kukomeka na maasi waliokuwa nayo na waweze kuleta tauba kwa dhulma ambazo kwamba tayari washazitanguliza juu ya nafsi zao. Sifatu nar, sifa za Jahannam, wa ahliha, na watu wake. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mrefu inayotokamana na mama Aisha radhiyallahu anha, wakati Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Rasulullah, hal yadhkuru alhabibu habibahu yawm alqiyamati ya Rasulullah, je, atakwenda kumkumbuka Kipenzi, mume, mke, rafiki, mama au baba, kukumbuka anayempenda kweli. Ewe mjumbe wa Allah, siku ya Kiyama. Rasulullah akamjibu mke wake akimwambia, wa amma inda thalathi mawadhi'in, ama itakapofikia katika visimamo aina tatu, fala, jambo la watu kukumbukana, jambo la watu kupendana, jambo la mapenzi baina ya watu, hapo linakatika. Hakuna baba atakayemkumbuka mwanawe na kumwenzi, hakuna mama atakayemkumbuka mwanawe na kumwenzi, wala hakuna baba atakayemkumbuka mke wake. Kila mmoja nafsi nafsi, kila mmoja anakimbilia nafsi yake. Hadithi hii nikachukua mahali shahid ambapo Mtume sallallahu alayhi alimweleza Aisha akimwambia, wal jahannama jisrun, ewe Aisha, sikiliza vyema, hakika ya Jahannam kuna barabara. Wa inna li jahannama jisrun, na huko Jahannam sifa zake, sikiliza vyema, kuna barabara ambayo watu wote watapitia hapo. Adaqun min ash-sha'r, lakini barabara hiyo ni nyembamba mno zaidi ya unywele. Hiyo barabara hata mguu wa mtoto mchanga haujai. Hiyo barabara ni nyembamba mno, ewe Aisha, zaidi ya unywele. Wa ahaddu min as-sayf, kisha hii barabara ina makali, inakata, iko sharp zaidi ya upanga. Alaihi kalalibun, kisha katika barabara hii kuna kalalib. Tukaja tukasema kwamba kalalib ni mfano kama wa chuma zile za bucha ambazo zinawekewa nyama. Hii ndio maana ya kalalib. Kalalibu hizi zimekamatwa na malaika. Hii sirat itakuwa pembezoni mwake kuna malaika. Wale malaika ndio ambao wamekwenda kuzibeba hizi kalalib. Wakati watu wanapovuka sirat, wakati wanadamu na majini wako kwenye msongamano wa sirat ambayo ni nyembamba, muzillatun, na inateleza, hawa malaika wamebeba.
Yamuruna alayhi, na watu watavuka kwenye hii sirat ambayo iko juu ya Jahannam. Tumesema kalbarqul khatifi, kuna wale watakaovuka kwa kasi kama mfano wa umeme mkali, wakarihi asifi, na wengine watavuka kwa kasi kama mfano wa upepo mkali. Fanajin musallamin, kuna wale ambao wataokoka wapite salama salmini, wasiguswe na alama yoyote, wasipatwe na kalalibu, wala wasichomwe miiba ambayo kwamba iko juu ya sirat, wala sirat yenyewe wasiteleze. Kuna wale watakaokuwa na kasi mno kwenye sirat. Fanajin musallamin, kuna wale watakaookoka kwenye barabara hii na watafika ndani ya janna zao wakiwa salama. Kisha watu wengine wa makhdushun muthallamin, wengine watapita lakini hali ya kwamba wana majeraha mwili mzima, kalalibu zimefanya kazi kweli katika migongo yao, miba imewachoma kweli, wamevuka ndio, lakini makhdushun muthallamin, hali ya kwamba miili yao imejaa majeraha kweli. Na watu aina ya tatu, wa makbubin fi nari ala wajhihi, na wengine watateleza kwenye sirat, watakuwa na majeraha ya Aisha na wataanguka jahannam kwa nyuso zao, pamoja kwamba wamepata majeraha na wamevuka kwa tabu, lakini watateleza na waporomoke kwa nyuso zao kuingia ndani ya jahannam. Watukufu Islam, hii ndio hali ya siku ya Kiyama na hali ya sirati namna ilivyo na namna watu watakavyoingia jahannam. Allah tabaraka wa taala akitueleza ndani ya Qur'an katika Suratul Hijr akisema na haya katika Suratul Hijr aya ya 39 hadi aya ya 30 ya 44, Jalla jalaluhu yaqul, Mwenyezi Mungu anasema akituambia sisi ili atukumbushe Allah, ili tuwe na hofu na Allah. Anatuelezea kisa juu ya Iblis, kisha anataja hali za watu wa motoni. Jalla jalaluhu anasema akimsimulia Iblisi kwanza, qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawin wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Aya hizi ndani ya Qur'an, Suratul Hijr aya 39 mpaka aya nambari 44. Tabarak wa Taala anamsimulia Ibilisi kwanza kwa sababu ya jeuri yake. Alipokuwa Ibilisi anajipiga kifua akimwonyesha Allah ya kwamba kwa sababu ya kuniangamiza na kunilaani, bima aghawaitani, kile kilichotokea mpaka mimi ukanilaani, la uzayyinanna lahum fil ard, hawa waliokuwa sababu ya mimi kulaaniwa Allah, na mimi nitahakikisha nawapambia dunia, na mimi nitahakikisha ardhi yao niitengeneza vyema waipende dunia. Wala ughwiyannahum ajma'in, kisha nitahakikisha nawapotosha wote baada ya dunia kisha nawili kwao, dunia kisha kuwa imewavutia hawa watu, nitahakikisha kupitia dunia hiyo wote wanakwenda kuangamia na kuikosa rehema yako, na wao pia kuangukia kwenye laana na kuangukia kwenye Jahannam. Allah tuokoe na Jahannam. Kisha Ibilisi akamwambia Allah, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ya Allah, nitahakikisha wanadamu nateleza nao mmoja baada ya mwingine wote, isipokuwa yule ambaye kwamba Allah Uko tayari kutekeleza toa yako na uko tayari kuepukana na dhulma na ufisadi katika ardhi. Allah akamwambia Ibilisi, sikiliza vizuri, hii ni babaisho tu nalizungumza, lakini nasikiza haya. Qala hadha siratun alayya mustaqim, na wakumbuka ya kwamba hii njia yangu ni njia iliyonyoka. Hii dini ni dini iliyokuwa sawa. Yule atakayekubali kunifuata mimi Mola wake, basi huyo ameshika barabara iliyonyoka vizuri, haina upogo. Kwa hiyo wale watakaosafisha mioyo yao wakawa tayari kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah anawaambia hao, barabara yangu haina vichochoro, barabara yangu imenyooka. Qala hadha siratun alayya mustaqim, hii barabara yangu iko sawa, haina vichochoro popote. Inna ibadi, kisha Ibilisi, sikiliza, waja wangu mimi niliowachagua, laisa laka alaihim sultan, wewe hauwezi kuwafanyia lolote la kuwapoteza, wewe hauna pawa yoyote ya kuwapoteza na kuwatelezesha, illa man ittaba'aka min alghawin, isipokuwa yule ambaye kwamba atakufuata wewe Ibilisi lain, tena aliyepotea. Lakini waja wangu wacha Mungu, waja wangu waumini, hawa hauna nguvu nao, hauna uwezo wa kufanya lolote. Wataishi ardhi yao wakimcha Mola wao, watavuka mitihani yote kwa subra. Kisha Allah akamweleza Ibilisi baada ya kwamba amempatia majibu ya majawabu aliyotaka Ibilisi, akamweleza Allah, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, na wale waja ambao kwamba wao wameshika barabara ya upotofu. Twendeni tusali. Swali ni nini jamani? Toweni kwa ajili ya Allah. Kila siku msikiti hii michango tu. Hao sasa, wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, wale watakaoshika barabara zilizokuwa kombo, wakashika tamaa ya dunia, wakaiacha barabara iliyonyoka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu eti ya mitihani iliyoko, kwa sababu eti ya changamoto ambazo zipo, wakaona hii dini sasa imekuwa kaa la moto, haishikiki tena hii, kuacha mila ni utumwa. Hao marejeo yao wote ni jahannam. Hili ni jibu Allah anambandika Iblisi, majibu ya kutosheleza. Kisha anamsimulia akimwambia, laha sabatun abwab. Tena sikiliza vyema Ibilisi waye, hii jahannam ina milango saba, hii nafasi ya kutosha mno. Laha sabatun abwab likulli babin minhum juz'un maqsum, na katika kila mlango kuna chambers maalumu zimewekwa za kila watu na maasi yao na dhulma zao. Kila mmoja atawekwa jahannam kutokamana na dhambi zake na amali yake. Kila mmoja ataingia sehemu yake sahihi na amali yake. Kwa hiyo hii sehemu iko mzuri kabisa, wala hakuna uchache wa ploti huko. Kila mmoja atapata sehemu yake aliyoitaka mwenyewe, kama alivyosema Allah, waman yakfur bihi min al-ahzab fannaru maw'idu, na yule atakayemkufuru Allah katika makundi mbalimbali katika dunia, basi akumbuke yule mwenye kumkufuru Allah, moto ndiyo marejeo yake. Yule atakayeona kutekeleza.
Sita ni jahim, thumma alhawiya, na mlango wa saba ni hawiya. Hizi ndizo geti ambazo watu watakwenda zipitia kwenda kwenye sema zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba watu hawa au majini hao waliishi na dhulma katika ulimwengu huu wa kidunia na kupingana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Qatada, na akasema Qatada, wa hiya wallahi manazilu bi'amalihim, na hiyo jahannam iko viwango mbalimbali kadri ya matendo ya mtu. Wazinifu na sehemu zao, washirikina na sehemu zao, waongo na sehemu zao, wanaokula mali ya yatima dhulman wana sehemu zao, wanaoparamia urithi wa watu walioachwa na wazazi wao wana sehemu zao. Wallahi, na hapa kwa Allah, Qatada anasema wallahi wa hiya manazilu bi'amalihim, huu moto umewekwa vipande vipande kadri ya dhambi za watu wenyewe. Waqala Dhahak, na akasema Dhahak, babun lilyahud, kuna mlango maalum ni wa Mayahudi. Wa babun lilnasara, na kuna mlango maalum ni wa Wakristo. Wa babun lisabiin, na mlango mwingine wa tatu ni wa watu wa Sabato. Wa babun lilmajus, na mlango mwingine wa nne ni mlango wa Majusi. Wa babun, na mlango wa tano, lilladhina ashraku, ni kwa wale washirikina. Wa hum kufaru larab, nao hao wataongozwa na makafiri wa Kiarabu waliomshirikisha Allah, kisha wengine wafuatie nyuma yao. Wa babun lilmunafiqin, na mlango wa sita ni mlango wa wanafiki. Wa babun li ahli tauhid, na mlango wa saba ni mlango wa watu wa tauhid waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walakin indahum jurma, watu hao pamoja na tauhid wanayo majeraha ya madhambi. Pamoja na tauhid waliiba, pamoja na tauhid walizini, pamoja na tauhid walikuwa waongo. Kwa hivyo kwa dhambi hizo nao pia Allah amewekea mlango wao, ambao ni katika watu wa tauhid, watu waliosali, watu waliofunga, pia nao wakiwa na jurma na madhambi wana mlango wao maalum amewekewa. Fa ahlu tauhid, ama wale watu waliobeba kalima la ilaha illa Allah pamoja na dhambi zao zote, yurja lahum, hao wanatarajiwa kuingia motoni kisha baadaye kuja kutoka. Waliokuwa na tauhid wakaondoka duniani si washirikina, wakaondoka duniani si makafiri, hao wataadhibiwa kadri ya dhunubi zao, viwango vya madhambi yao vikishakwisha, wanatarajiwa kuja kutolewa motoni. Wala yurja liulaika abada, wala kwa wale wengineo ambao kwa hawajazaliwa hapo hawajapata tauhid, haitarajiwi milele. Atakayekufa Myahudi, atakayekufa Mkristo, atakayekufa Mmajusi, atakayekufa Sabiini watu wa Sabato, atakayekufa munafiki, atakayekufa na shirk, la yurja lahum, hawa hawatarajiwi kutoka motoni abadan, tena milele. Maneno haya yanazungumzwa na Dhahak min kibari tabi'in, katika wale wafuasi wa kwanza waliokutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Samrata bin Jundub, hadithi inatokamana na Samra kijana cha Jundub, ali nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume rehma na amani zimwendelee, fi qawlihi, Mtume akifasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, likulli babin minhum juz'un maqsum. Mtume alipokuwa akizungumzia hii aya ya kwamba kila mlango una vigawanyo tofauti viliwekwa manazil mbalimbali, kila mmoja akaingia sehemu yake, Mtume akasema inna min ahli an-nar, Bilhaq walakinna aktharakum lilhaqi karihun. Malik atawajia na majibu haya, atawaambia watu wa motoni baada ya miaka 40 ya kwamba e Maliki, muombe Allah, mwambie Mola wako e Maliki, liyaqdi alaina, atumalize mara moja, tutufilie mbali tuishe. Mwambie Allah, sisi tumechoka, afadhali tuishe sisi. Qala innakum makithun, Malik atawaambia nyinyi mnabaki huko milele, hakuna kufa. Laqad jinakum bilhaq, wallahi tuliwajia duniani na habari za ukweli. Mitume Allah aliwaletea vitabu, Allah akawaletea na wajumbe wakafikisha risala ya Allah tabaraka wa taala. Laqad jinakum bilhaq, duniani tuliwajia na haki. Anasimama imamu, jamanini, toeni sadaka zetu tulipie maji, jamanini, toeni sadaka zenu tulipie token, jamani, toeni sadaka zenu, kuna kadha na kadhaa. Lakini yote haya karihun, mnachukia nyie, mlikuwa mnachukia, hampendi ibadat na haki iliwafikia. Jana ya Allah inaingiwa kwa amali, jana ya Allah tunaipata kwa matendo. Jana ya Allah iko ghali, iko expensive. Rasulullah anasema wa mawdhi'u sawti ahadikum fil janna, na kipande tu cha kipimo kifupi katika ardhi ya peponi, khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, ni bora kulikoni dunia na vilivyomo ndani yake, thamani yake. Sasa janna hiyo haipatikani bure, ina amali na amali hizi tulikuja nazo. Malik anawaambia bakini huko milele. Dawa ilikuja, waadhiri wa mbalimbali wakasema fanyeni kadhaa, tufanyeni kadhaa, lakini wako katika jeuri. Wengi wenu ilikuwa haki ikiwafikia wanachukia, wanachukia ukweli, wanachukia haki. Hii ndio tabia iliyokuwepo duniani. Thumma yad'una rabbahum, baada ya Malik kuwajibu jibu hili, wakaona hatuna mtetezi hapa, watageuza vilio vyao kwa Allah tabaraka wa taala. Wote watu wa motoni watamwelekea Allah tabaraka wa taala wakimwambia nini Allah? Rabbana akhrijna minha, e Allah, tutoe ndani ya huu moto. Allah tusaidie, ututoe katika jahanamu hii. Fa in udna fa inna dhalimun, na ikiwa sisi tutakwenda kurejelea uchafu na madhambi, basi sisi tutadhulumu kweli ya Allah. Watasema maneno haya, wataomba dua hiyo, fala yujibuhum, naye Allah tabakia kimya, hatojibu kitu. Miqdara ma kanat ad-dunya marratain, kwa kiwango cha dunia ilivyoanza kuumbwa mpaka ilipoishia mara mbili. Ikiwa dunia imebakia miaka milioni 3, watu watajibiwa baada ya miaka milioni 6, mara mbili ya dunia ilivyokuwa duniani kuwepo mpaka mwisho wake kiyama kusimama. Ikiwa dunia hii itabakia kuwepo kwa miaka milioni 1 au miaka milioni 2 kutoka wakati ilipoumbwa mpaka siku itakapoisha, basi mara mbili yake ndiyo Allah aje najibu. Malik amekaa umri wa miaka 40, kisha anasema bakini humo, hakuna kutoka. Watamrejelea Allah, kisha Allah hatowajibu mpaka dunia iwe imekaa mara mbili yake. Thumma yarudduhum alayhi, baada ya umri wa dunia kupiga mara mbili yake, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja na jibu zito la kuvunja nyuti za migongo. Atasema nini? Qala khsa'u fiha wala tukallimun. Hii ndio jibu Allah atakuja nalo baada ya miaka yote hiyo, watu wakiwa machozi yametoka kweli, wakiwa ndani ya jahannam wamelia kweli, mpaka wale watu wa tauhid Miaka yote hii akisema khsau fiha wala tukallimun, tokomeeni ndani huko wala msinisemeze kitu, endeleeni bwana kuchomeka tu, sina habari na nyie leo. Kwa nini Allah aje na jibu kama hili? Anasema jibu lake hili, Allah anasema innahu kana fariqun min ibadi, kwa sababu hawa walikuwa wako nje ya wangu, wamejitoa kwenye taa, wakaishi wanapotaka wao, wakatenda wanachokitaka wao, wakazungumza wanayotaka wao. Walikuwa kando na waja wangu hawa, wale ambao kwamba yakuluna rabbana, walikuwa nje ya watu wangu na waja wangu ambao duniani walikuwa wakisema ewe Mola wetu, amanna, sisi tumekuamini Allah. Hawa wakajivua kwenye watu hawa, wakajitoa misikitini, hawataki kusali, na wakija kusali wamekuja kuanga. Wapo watu wanasali na ni wachawi, kuna kusali kwao ndio kunaongeza power ya sihiri yao. Wengine wanasali ili waanze kuwazidi zaidi. Kwani Hamisi wapaka nini jamani? Amini huo tu hapaki mafuta. Ile kusali sana, kutawadha sana, anakuwa handsome, anapendeza, anavutia, ili afanye usherati. Mwingine anasali kwa sababu majini wake anamwambia sali ili tufanye jambo kadhaa juu yako. Wapo watu sampuli hii na wanasali msikitini,